Mungu akikukataa hata ufanye nini au nini, labda unyenyekee zaidi, na akikukataa huwa anakuwekaga masharti. Kwa hiyo ninaangalia hii nchi yetu na ninapenda rais wetu sana kwa sababu yeye ndio Mungu ametupatia, anaitwa William Samoei Ruto. Ninakupenda sana baba yetu. Pastor Ruth, nimeokoka, Yesu ni Bwana, namshukuru Bwana kwa ajili ya uhai. Niko na neno kidogo hapa ninataka tukaweze kushare, na neno lenyewe liko katika Samueli wa pili 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba Daudi na Saulo waliendelea kupigana vita, na walipigana vita kwa muda mrefu sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba Saulo aliendelea kuisha nguvu, naye Daudi akaendelea kuwa na nguvu. Na waliendelea namna hiyo mpaka Saulo akaja akafa, na Daudi akabaki na akaendelea na nchi ya Israeli na akaongoza kwa moyo wa Mungu na akawa rafiki ya Mungu na akaishi maisha mazuri. Lakini Saulo alikataliwa na Mungu kwa sababu kuna ile kazi alikuwa ameambiwa aende akafanye, akakosa kufanya, ikamkasirisha Mungu. Ni kwa sababu Saulo aliambiwa na Mungu aende auwe Waamaleki wote kwa sababu alikuwa amekosea Mungu kupitia kwa Waisraeli. Akaambiwa asibakishe mtu hata moja, asibakishe mtu hata moja, auwe kila kitu, auwe mpaka mtoto mdogo. Hiyo iko nyuma. Lakini Saulo alibakisha mpaka zile kondoo zimenona, akabakisha yule mfalme alikuwa anaitwa Agag na watu wengine. Na Mungu akakasirika na akaambia Samueli, nimejirudia kwa nini niliweza kuchagua Saulo. Na ndio hapo hapo Mungu alikuja akamwambia Samueli, enda kwa Jesse, nimejichagulia mfalme. Kwa hivyo Daudi alimwagiliwa mafuta Saulo akiwa bado ako ndani ya uongozi. Kwa hivyo naona ya kwamba inakuwaga maumivu mengi na mateso makubwa sana wakati MUNGU amekukataa. Mungu akikukataa hata ufanye nini au nini, labda unyenyekee zaidi, na akikukataa huwa anakuwekaga masharti. Kwa hiyo ninaangalia hii nchi yetu na ninapenda rais wetu sana kwa sababu yeye ndio Mungu ametupatia, anaitwa William Samoei Ruto. Ninakupenda sana baba yetu. Lakini sasa ninaona vita imeinuka sana, kila mahali ni matusi, na hilo jambo halijanifurahisha. Nimeona umejaribu kutafuta kuunganisha watu. Juzi nilikuona umeunganisha na president wa nne, na hiyo ni mzuri sana kushirikiana, kwa maana ushirika ni kitu ya maana na pia msamaha. Nikarudi nikaona mmeshirikiana na hata Raila, na hiyo ni mzuri sana kwa sababu natafuta amani, kwa sababu mahali huko hata kama ni mimi hauna amani. Kusema ukweli kwa batana yale mambo iko hauna amani. Na nikisema huna amani, hata ukisema huna amani inaeleweka. Vita imeinuka sana president wetu. Ningependa urudie Mungu kwa sababu ulihisi kwenye makanisa na mke wako tunajua ni pastor. Lakini ninaangalia ninaona hii vita vile imeshuka ni vita ya Mungu. Na kuna nabii wa Mungu mmoja anakuambiaga yeye amepewa habari zake zako, na wakati utamuona atakwambia vile Mungu anataka. Na ninapoangalia ninaona hizi vita ni vita za Mungu. Na hata uganishe watu gani wala gani, hii vita haitaweza kuisha kama hautaweza kutafuta vile utasikia sauti ya Mungu. Na kwa maana kuna mtu amepewa, kuna nabii mmoja amepewa habari zako na Mungu, na anakuambia umutafute, akuambie vile Mungu amesema. Mimi kama mtumishi wa Mungu mdogo sana na ninanyenyekea sana, nikikuheshimu sana kwa sababu wewe ndio macho ya Kenya na wewe sasa ndio tumepewa na Mungu. Na kusihi kwa unyenyekevu utafute huyu nabii wa Mungu akwambie Mungu anataka ufanye nini, kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko wale watu wote watakusanya. Mungu kama ameamua jambo, ameamua. Na watu wote wanaweza kukupenda, na kama Mungu amekukataa hakuna kitu itafanyika. Watu wote wanaweza kukukataa Kenya, na kama Mungu anakupenda hakuna kitu hao watu watafanya. Kwa hivyo baba, ninakusihi kwa unyenyekevu, tafuta huyo mnabii, unamjua. Na kama humjui utaelezewa, kwa sababu yuko ndani ya mtandao. Usikilize vile anakuambia, usikie Mungu anataka ufanye nini. Hata wale viongozi wa mbele Wa akina Daudi walikuwa hawezi wakafanya kitu bila kuuliza Mungu. Walikuwa wakati wote hata wakienda vita, Daudi alikuwa anasema wacha nikaulize Mungu kama niende kwa hiyo vita. Lakini usipofanya hivyo, mambo yako itazidi kuwa mabaya, vita itazidi kuwa nyingi na chuki itazidi sana, kwa sababu hawa watu ni wa Mungu, na wakiwekwa chuki na Mungu akuchukie, wataendelea kukuchukia hata wakufe, hata wapigwe, hata wafanywe nini, hawatabadilika kwa sababu ni roho imemwagwa ndani yao na Mungu. Nimeona nikufichulie, labda wale ambaye wanakuaga na wewe wakuambiagi, na mtu mzuri ni yule anakuambia ukweli, kwa sababu ukweli unaweka mtu huru. Nimekuambia ukweli, president wetu, tafuta huyo nabii wa Mungu akuambie vile Mungu anasema, usikilize vile Mungu anasema, uwe na amani. Mungu atulize mioyo ya watu, Mungu aondoe hasira ndani ya watu, Mungu atulize mioyo ya watu, akupe kibali tena ili upate kuwa na amani, uweze kuongoza ile miaka Mungu anataka. Na ukifanya hivyo utabarikiwa sana sana, na hii moto unaona unawaka utazimika. Barikiwa sana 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 wakati una